Mpigie makofi mazuri. Mpigie makofi mazuri. Rejoice always, si ndio? Usiwe moody moody. Nani anakuwaga na moods asubuhi? Eh? Nani akiamka asubuhi anakuwaga na moods? Moods inasumbua watu wengi. Hata tumeokoka but still we have moods. Even in the church we have moods. Si ndio? Eh? Atuseme tu kweli, nani anakuwaga na moods? Kama unakuwaga na moods, si useme ukweli ndio usaidiwe. Praise God. Hallelujah. Hii moods pia ni roho. This is a spirit. Hmm? Ati wewe ukiona mtu na kama nani leo amekuja church ni heri mimi nitoke. Yaani mtu ako church, ushamuona mood zako zimepanda, utakaa nje kwa sababu Anthony ako ndani ya church. Praise God. Hallelujah. Human nature. Praise God. Zile tabia za mwanadamu zinazoonekana dhahiri ni kama praise God, ni kama eh? Tabia za mwanadamu zinazoonekana dhahiri ni kama haya. Galatians 5:19, very fast. Nataka kukaribisha mhubiri. 5:19 haraka haraka. Hizo tabia ambazo ukikuwa nazo unaonaga tu hiyo ni moods, hizo ni zako, lazima ukuwe nazo. The ways of human ni kama 1
5.
19.
Says, "Now the works of the flesh are evident: sexual immorality, impurity, sexuality, sensuality, idolatry, sorcery, enmity, strife, jealousy, fits of anger, rivalries, dissensions, accusations, envy, drunkenness, orgies, and things like this."
Praise God. Hallelujah. Hizo ndio zile vitu zinafanyaga watu wanakuwa in mood, si ndio? Leo mtu amekuja ametoa ushuhuda, umejua mimi nimebarikiwa, nimepokea kazi. Alafu mtu anaanza kuona unajiringia nani umepata kazi. Ameshaingiza moods tayari. Si ndio? Kwani wewe ndio wa kwanza kupata mood? Instead of you to celebrate your brother get something good, wewe ushaingiza moods, si ndio? Biblia imetukataza tusiwe na wivu, tusiwe na chuki, tusiwe na ubinafsi, tusiwe na roho ya usherati. Si zimehesabiwa hapo? Those are the moods that people wakes up with. Ukiamka asubuhi ukikuja tu, "Hey, mimi leo nimeona nani kwa church. By the way, hata mood zangu sasa ziko kwa kuomba." Si ndio? Praise God. It means that still we have humanity in us. We are full of flesh. Si ndio? Ukisoma hiyo Biblia, nani hajashikwa na hizo vitu hata moja? Hizo vitu zimehesabiwa hapo. Tuseme tu ukweli. Ile yenye unaonaga mimi hii naye janishika. Haya, nani mnapataga hizo vitu zimemshika kama tatu? I'm one of them. Mimi napata kuna kwanza kuna tatu zimenishindaga kwa hiyo. Hapo na I'm trying to work on them. Kwa hivyo nyinyi wote mko sawa? Eh? Hey. Hakuna mtu akona jealousy hapa. Praise God. Hakuna mtu akona jealousy hapa. Hamna uchoyo. Eh? Nyinyi si wachoyo. Praise God. Si muonge, nyinyi si wachoyo.
Mimi sio mchoyo.
Eh?
Mimi sio mchoyo.
Wewe si mchoyo. Chuki,
Lakini hasira niko nayo.
Hasira. Hasira iko hapo, anga siko hapo. Si bado umeshindwa na hizo.
Lakini najaribu kucontrol.
Aya, nani amepata kwa hizo vitu zote zimeandikwa hapo? Hayuko. Praise God. Umejua roho ya kutaka tu wewe pia udekezwe tu, hiyo pia si roho. Kitu umejua tu lazima ufanye. Nani si ufanye tu, umejua usipofanya hakuna mwenye atafanya. Hiyo pia that's a human nature. Moody. Eh? Mimi nimejua nisipofika asubuhi niongoze ibada ya vijana hakuna mwenye atafanya. So naweza kaa nichelewe ama nikifika pale nje nakaa.
Pastor Dennis akuja niongeleshe, Anthony, si uanzishe ibada ya vijana, saa inachelewa. Praise God. Those are moods. And in the kingdom of God, the Bible says akimaliza, and people who have such kind of things will not, wasome hapo mwisho. I think ni 21 ikiisha hapo ama 20 ikiisha. A person with such kind of behaviors will not inherit the kingdom of God. Kwa hivyo hata ukiwa hapo umeokoka, ikifika saa ya kuinua mikono venye Pastor Dennis anasemaga umeinua yote mpaka unataka uinue hadi miguu. Hiyo ufalme tunamaliziana tu nayo hapa. Mwenye amepata hapo, maliza hapo chini. I want to welcome, tumebaki na dakika kidogo. I want to welcome the preacher.
I warn you as I warned you before, that those who do such things will not inherit the kingdom of God.
Praise God. Lakini tukiwa hapa tunasema polo, tunaenda, si ndio? Wangapi wanasemaga wadonji polo? Tunaingia mbinguni ni wangapi? Nani anasema tunaenda mbinguni? Kwa hivyo nyinyi pia muende mbinguni. So kwa nini mko hapa? Praise God. Wangapi wako kwa church ili wapate mali? Mali pia mtaki. Wangapi wako kwa church ili wasaidiwe basi? Usaidizi pia mtaki. Irene, kwa nini uko hapa? Kwa nini uko hapa? Kwa sababu ni Sunday. Saidieni huyo. Saidieni tu. Praise God. So we are coming to the church, but we don't know why we are coming to the church. Eh? We are coming to the church because of Sunday. It's Sunday. Ni Jumapili, wacha tu niende, nisipoenda Pastor Dennis ataniuliza ulichelewa wapi church. We don't know why we are here. Praise God. Hallelujah. Sababu kuu ya wokovu ni ili tung'ang'anie hata sisi pia turithi ufalme wa mbinguni, si ndio? Hiyo ndio maana tumeokoka. Vitu zingine ambazo hizi zote, Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na zote mtazidishiwa, si ndio? Kwa hivyo ukishatafuta ufalme wa Mungu na haki yake, mali utapata, uhai utapata, wema utapata, hizo zingine utaongezewa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwanza lazima tutafute nini? Ufalme wa mbingu. Tusiwe tu tunakuja church juu ni Sunday tunakuja church. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe hii ndio maana tunakuja church na bado tuko na moods. Praise God. I need everyone to go back to that book, Galatians 19. Alafu rudi sasa mahali ambapo Mdheu amesoma pale Thessalonian. Praise God. The Bible says rejoice. Bwana Yesu apewe sifa. Hata nikisimama hapa nimejua ninafanya, sifanyi Pastor Dennis, sifanyi hii church, najifanyia mimi mwenyewe because there's something that I'm vying for. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe hii ndio maana mnasumbua. This class inafaa ikuwe enlarged. Mtu ajijue ni kwa nini anakuja church. Hii darasa inafaa tu enlarge kabisa, si ndio? Lucy, ujue ni kwa nini unakuja church. Usije hapa na moods. Hatunaenda tu, mimi naenda tu wanione. Ukuja uonwe ndio maana kumbe mko na moods. Bwana Yesu apewe sifa. Clap unto Jesus. Hata vitu zinaharibika lakini hamuoni vitu zinaharibika. Eh? Kitu inaharibika kwa madhabahu unasema hiyo ni shida yao. Microphone zinaharibika hata mnasikia chui chui ni mingi. Hata mjui nini nafaa ifanywe. Hiyo ni ya Pastor Dennis. Si yeye ndio mchungaji, kanisa ni yake. Bwana Yesu apewe sifa. Pastor Dennis needs your help. That's why Paul said that pray for us so that when we stand before other people we can get something to stand with before them. Praise God. Even Pastor Dennis need your prayers. Ndiposa siku ikifika kama Sunday ya leo, mapepo yakinuka, yakimuona hivi anapata maombi ya mdhewi imemzingira.
Maombi ya Irene imekamata Pastor Dennis, maombi ya mtu mwingine imemkamata. Wakijaribu kumsongea, mapepo yanatoroka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama we mwenyewe ushakuwa na moods, imagine wewe praise and worship team umeshakuwa na moods, mapepo zitatoka hapa? Si tutapigana nazo mpaka sisi wenyewe mapepo yatupige hapa, kwa sababu mwenye inafaa walete utukufu wa Mungu ndio wamejaza moods, eh? Mwingine nikiangalia Irene nasema sasa huyu naye huwa anajifanya tuko naye kwa praise in podium. Irene ameshika mkono ya ile ule mtu tumtolee pepo. Mimi ndio namtolea pepo, na nikiangalia Irene nasema wewe wacha tu tumalize na pepo atawapiga kwa sababu ameshawasambaratisha nyinyi wenyewe. Praise God. Ambia mwenzako wachana na moods. Mwambie wacha mood, serve God. Hallelujah. Mwambie wachana na hiyo, mtumikie Mungu. Hallelujah. Because of time, let me go direct to welcome the preacher onto this podium. Put your hands together as I welcome Brother Morris onto this podium to preach for us. Nimeona ni saa 3 na 25, nimejua ikifika na 45 mambo yatakuwa sawa, si ndio? Then we usher in into our main service. Clap unto Christ. Pigia Bwana makofi mazuri.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ni wangapi wali backslide usiku? Wali backslide usiku. Nani ali backslide usiku? Unalala tu na una backslide. Umelala umeamka na una backslide kwa ndoto. Amen. Wangapi wanasoma Biblia? Wanasomaga Biblia. Au wengine wasomi? Eh? Hebu mtanifungulia.